Ombi langu la kunisaidia ni kwa ajili ya mtoto huyo, kuokoa mjukuu wangu.
Kwa kweli nilivyoona ameleta kiumbe hiki, kwa kweli tulishangaa kwa sababu hatujawahi ona tukio kama hili.
Baada ya kufika hospitali wakanifanyia hiyo huduma, wakanipasua, wakanipa operesheni. Waliponipa operesheni wakamkuta mtoto yupo hali kama hiyo.
Na kusogezea undani wa taarifa ya binti Lilian Ismaili, mkazi wa kijiji cha Chonga kilichopo katika kata ya Myula wilayani Nkasi mkoani Rukwa, ambaye anakabiliwa na changamoto ya mwanaye kuzaliwa akiwa na uvimbe kichwani kwake. Awali ilisadikika kuwa na vichwa viwili, lakini mara baada ya kuzungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto mkoani hapa, amethibitisha kuwa si vichwa viwili bali ni uvimbe mkubwa ambao unakigawanyisha kichwa cha mtoto huyo. Mtoto mwenyewe ana umri wa wiki 2 na siku 4 sasa. Bi Maria anakuja mbele zenu wa Tanzania kuomba msaada aweze kumfikisha Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.
Mimi naitwa Lilian Pius Ismaili. Nilikuwa ninajisikia vibaya, mama yangu akatafuta hela akanipeleka hapo na nanili Kasu. Waliponipeleka Kasu wakanipiga exaundi, wakamkuta mtoto amekaa vibaya, amekaa karibia huku kwenye moyo. Waliponipiga hapo wakasema huyu mtoto ngoja tumuwaishe huko nanili Namanyere. Wakaleta ambulance, wakanipakia, wakanipeleka wilaya ya Nkasi Namanyere. Baada ya kunipeleka hospitali wakanipasua. Waliponipasua wakamkuta mtoto ila kichwa kinaonekana, ila sema tu kimevuta hiki kinaniliki, sijui wanakiitaje hiki. Uso ndo unaonekana na kakichwa kidogo, na tumasikio tunaonekana, tumacho tunaonekana, kapua ndo kanaonekana kidogo, ila kinanili hicho kimeshavuta kama kimeshika hapa juu, afu kipo na maji sana. Maji hayo alisema hivi. Haya, tulipofika hapo wilaya Namanyere hiyo, wakasema hivi ngoja tumpeleke huko nanili Sumbawanga, kama kitaenda kunanili kufanyiwa nanili hiyo huduma. Tulipofika kule huduma yoyote ile haikufanyika. Wakasema ngoja tunanili, ngoja tukate rufaa ya kwenda wapi, huko Mbeya. Sasa huko Mbeya sisi tulisema hatuna kitu chochote, mimi hapa baba sina, mume wangu sijui alikoenda, wameshapigia simu wamekataa kuja, kitu chochote kila, hakuna shamba, hatuna nyumba yenyewe, hata tukisema tuuze haitatosha, hela haitafika. Kwa tukang'ang'ania, jamani tupeni mtoto. Mtoto alikuwa ameshalala humo humo jumla kwenye chumba cha joto, hapati mahuduma yoyote ile, ila ameshalala tu. Mimi nikasema jamani, naombeni mtupatie mtoto. Tumeshasema kitu chochote kile hatuna uwezo wote ule, hatuna. Labda mkitupatia mtoto tutaenda kuona huko huko chenye kitaenda kufanyika.
Nilipofika pale hospitali ya mkoa, tulipeleka mtoto akamweka kwenye chumba cha joto. Sasa wakasema huduma itaendelea, lakini walimweka mtoto kwenye chumba cha joto, mtoto huduma yote haikufanyika. Sasa nikawa tunakaa huko huko hospitalini, huduma yote haifanyiki. Nikasema madokita, ninaomba mtoto mjukuu wangu huyu nimbebe nyumbani kwa sababu hakuna huduma yoyote, na mimi hapa sina kitu chochote. Wakasema mtoto huyu ni wa kupeleka rufaa Mbeya au Muhimbili. Nikasema ni kweli, toa ambulensi 400,000 tubebe huyo mtoto. Nikasema mimi sina kitu chochote, ni mama mjane, sina nyumba wala sina shamba. Sasa lakini nitatoa wapi? Kwa sababu sina kitu chochote, ninaomba mtoto nibebe nyumbani, nikirudi nyumbani nikaone utaratibu unaoendelea. Lakini madokita walikataa kunipa mtoto, nikabembeleza sana mpaka siku 4.
Ya tano ndipo akanipa mtoto huyo. Nikabembeleza kwa kulia sana, na mama yake mzazi akalia sana. Basi nilipolia wakasema sasa njoo uandike hapa. Nikaenda kusaini kuandika, wakasema anza kuandika. Useme mimi Teleza Venus Mchulo na akili zangu timamu, nimekuja kuomba, nimeomba mtoto kwenye hospitali ya mkoa, nibebe mtoto nirudi naye nyumbani. Ndio akasema andika. Nilipoandika mstari miwili nikaanza kutetemeka sana. Akasema andika na tarehe, nikaandika na tarehe ambapo nimemwomba mtoto hiyo. Ilikuwa ni tarehe 17. Basi wakasema andika, niliandika mstari miwili, basi nikaanza kutetemeka. Dokta mwenyewe akachukua akasema njoo leta nikusaidie mama. Akanisaidia akaandika. Alipoandika hapo akasema utasaini wewe mwenyewe. Nikaenda kusaini. Akamchukua na Liliani mtoto wangu naye akaenda kusaini kwenye jina lake. Basi akasema lipia kitanda cha mtoto. Nikasema wakasema una hela ya kulipia kitanda hiki ni 15,000. Nikasema ndio ninayo. Nikachukua nikalipa. Na yule kitanda ambacho mama yake alilalia unayo? Nikasema ninayo. 20,000 leta hapa. Nikasema ninayo. Wakasema sasa una 20,000, 15,000 ya kulipia kitanda cha mtoto na 20. Sasa ya kwenda huku ya kwenda huku Mbeya ya kupanda Alumbile umeshindwaje kupata? Nikasema madokita, sasa nina 35,000 hiyo ndio itanipeleka huko Mbeya mpaka wapi huko ambako mnasema? Nimesema sina kitu chochote. Basi ndipo akanikabidhi, nikalipia hiyo hela, wakanikabidhi mjukuu wangu kutoka kwenye chumba cha joto. Ombi langu la kunisaidia ni kwa ajili ya mtoto huyo, kwa mjukuu wangu, kwa ajili ya Watanzania wanisaidie. Yani sina kitu chochote, natamani kumwokoa mtoto kwa sababu sina kitu chochote, ndio nashindwa. Kwani naomba Watanzania wanisaidie kwa ajili ya mtoto huyu.
Kwa kweli nilivyoona mtoto wangu ameleta kiumbe hiki, kwa kweli tulishangaa kwa sababu hatujawahi ona tukio kama hili. Tumeshindwa namna ya kumsaidia huyu mtoto. Kwa hiyo tunaomba kama serikali iweze kutusaidia ili tuweze kumuokoa huyu mtoto.
Kwa majina naitwa Limi Matondo, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Sumbawanga. Huyo mtoto amezaliwa na kuna tunasema kwa kitaalamu kuna abnormality kwenye kichwa chake ambayo inafanya kuna muonekano kama ana kichwa kimegawanyika, lakini kichwa ni kimoja. Sema tu inaonekana kuna hali hakipo kawaida hicho kichwa chake na hakijatengenezeka vizuri, yani kwa sababu katika kawaida kichwa kinakuwa kinatengenezwa na mfupa fulani ambao ndani yake kunakuwa kuna ubongo. Sasa kwa huyo mtoto inaonekana kuna kama mauvimbe makubwa yako juu ya kichwa, lakini ukijaribu kufanya uchunguzi, kumchunguza kwa kina kwenye kichwa chake, huwezi kuona kama kuna mfupa pale chini, na yani hakuna kama kuna ubongo vizuri ambao unaweza ukasema hiki kichwa ni cha kawaida, maana kichwa inatakiwa kiwe kina ubongo ndani. Sasa ile inaonekana kama kuna kitu fulani kilaini kwa ndani, lakini pia juu hakuna mfupa, ambacho sio kitu cha kawaida, ni kitu cha tofauti. Ila sio vichwa viwili wala vitatu, ni kichwa tu kimoja, sema kina abnormality. Changamoto kama hizo zinaweza zikasababishwa na vitu vingi, lakini so far kwa huyu mtoto hatuwezi tukasema direct kimesababishwa na kitu fulani, kwa sababu kila magonjwa yanavyokuwa yanatokea, ndio kuna ambayo yanakuwa yana sababu na kuna magonjwa mengine yanakuwa hayana sababu. Yaani unakuta kuna kitu kimetokea tu ambacho unaweza usiwe na maelezo yake sana kwamba kwa nini kimetokea, ila kuna wengine inaweza kuwa inahusishwa na upungufu wa madini fulani ambao huwa yanasaidia kwenye wakati kipindi mtoto anatengenezeka, yale madini yanasaidia kusio na, yani mtoto aende kawaida, atokee mtoto wa kawaida kusio na ulemavu wa aina yoyote. Kwa kuna madini mengi tu hapa anaweza akachangia mtoto akazaliwa labda na ulemavu, lakini kwa mara nyingi unaweza kukuta kunaweza kuna upungufu wa madini ya foliki ambayo waga yanasaidia sana kwenye kipindi cha utengenezaji wa mtoto.
Unakuta kama madini hayo yanakuwa yako hayapo au yapo kwa kiwango cha chini, kuna uwezekano wa kupata mtoto ambaye ana ulemavu. Lakini sasa kwa condition kama hiyo unaweza ukaihusisha na upungufu wa madini ya folic au unaweza isihusishe, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida sana, yaani hakina maelezo sana kutokana na zile condition ambazo zinasababishwa na upungufu wa madini ya folic haziwagi vile direct, ila inaweza kaa inahusiana.